Mchezaji hatari kwelikweli msimu huu kwenye Simba, kwenye hatua ya kimataifa. Amekuwa na wastani mzuri wa kutengeneza nafasi, amekuwa na wastani mzuri wa kufunga, ndiye kinara wa upachikaji mabao kwenye kikosi cha Simba, lakini pia ndo kinara wa kutengeneza assist. Ni Bernard Morrison alienda kucheza mpira, Happy Jele sliding tackling, akaukosa mpira, akaucheza mwili wa Bernard Morrison. Akili ni kubwa kweli kweli, hii ni akili kubwa kweli kweli ya Super Ben, Bernard Morrison. Hapana shaka mwamuzi anafanya mawasiliano na chumba cha VAR, pengine alikwenda kujithibitishia kama kutakuwa na uhitaji. Sio kila tukio lazima akajithibitishie mpaka uhitaji unapotokea. Inaangaliwa sasa VAR kujithibitishia kama ni kweli mkwaju penalty ama ni Bernard Morrison ameongopa. Majibu yatapatikana kutoka kwa mwamuzi Gurat Haite kutoka Tunisia. Kumbukumbu mbaya kwa Bernard Morrison kwenye mikwaju ya penalty. Anakumbuka mchezo wa mwisho wa CAF ilikuwa ni wa playoff dhidi ya Red Arrows, alikosa mkwaju wa penalty. Anafanya mawasiliano Richard Ofori anaambiwa akakae katika mstari, akakae katika mstari. Kinachofuata ni mkwaju wa penalty. Shomari Kapombe ndo ameushika mpira ule, na kadi ya njano anaonyeshwa Richard Ofori, ameonyeshwa kadi ya njano kutokana na ubishi wake wa kuendelea kukinzana na mwamuzi. Shomari Kapombe, kumbukumbu nzuri katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, alifunga kupitia mkwaju wa penalty. Haya, tuone nini ambacho kinaenda kupatikana hapa. Amesharuhusiwa. Show me the way. Shomari Kapombe kabeba matumaini ya wekundu wa Msimbazi. Haya, bila shaka anashusha hofu zote na namna gani ambavyo anaweza kuiweka mali hii katika net. Kapombe, yes! Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Maharamia wameingia msitu usiowahusu, ni msitu wa wekundu wa Msimbazi. Wao ndio wanafundishwa namna ya kucheza amapiano. Amapiano linawahusu wao. Simba Sports Club. Namuona mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Geita Manjare Magambo akishangilia kwelikweli kuona namna ambavyo Shomari Kapombe ameweka mali katika net. Burudani ni safi kwelikweli, burudani ni safi kwelikweli. Shomari Kapombe ameifanya biashara kuwa rahisi, anawachapa, anawachapa, anawachapa. Huyu ni Henock Inonga Baka, na hili ndio amapiano ambalo nalio.